Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mvua zinazoendelea kunyesha mjini Moshi zimesababisha madhara makubwa ikiwemo mito kufurika maji na kupelekea kingo za madaraja kuvunjika, hali ambayo imesababisha maji kutapakaa kwenye makazi ya watu na nyumba kuvunjika. Licha ya makazi ya watu kuharibiwa na miji, pia maduka yamesombwa na maji pamoja na mifugo iliyokuwa kwenye makazi ya watu kusombwa na maji. Eneo ambalo limeathirika zaidi na maji ni kata ya Majengo na Msaranga, ambapo zaidi ya kaya 100 hazina mahali pa kuishi baada ya nyumba zao kuharibiwa na mvua. Wakisimulia hali ilivyokuwa, waathirika waliopatwa na mafuriko wamesema maji yalianza kutapakaa kwenye nyumba zao baada ya mto kujaa maji, hali iliyopelekea wengine kupanda juu ya bati.
Bati unasema.
Kwa jina naitwa Glory Bobiti na mimi ni mmojawapo wa hili janga la mafuriko lilotukuta. Maji yalianza kujaa kuanzia saa 1 asubuhi, yakabomoa nyumba, miti na maji yalijaa ndani. Tukapanda, ikabidi sisi maji yalijaa ndani, ikabidi tupande juu ya bati, ndio mpaka sasa hivi maji bado mafuriko yanaendelea.
Familia yako iko wapi labda?
Familia yangu hapo kuna wachache, wengine sijui walipo.
Ah, okay.
Naitwa Teresia Wilfred Kaimba na mimi ni miongoni mwa watu waliotoka katika hili tukio la mafuriko. Yaani hapo ndani kwetu kila kitu kimesomba, kulikuwa kuna mahindi ya akiba, lakini ndio hivyo vimechukuliwa. Kulikuwa ni kuna vitu vingi tu hapo ndani vimeharibika, ukuta umebomoka, hatujui tutalala wapi. Jamani, serikali tunaomba mtuangalie, yani sijui Magufuli nikwambieje, yani hapa roho inaniuma sana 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 sana, yani sijui yani tunaanzia pilo, sijui tutalala ni wapi, ndio mafuriko tena yakija hapa mengine sijui ndio tutakufa, maana tumepanda juu ya bati, kwa hata siwezi hata kuruka, lakini nimeweza. Magufuli tunaomba tuangalie kwa upande mwingine. Asante.
Subscribe Mwananchi Digital.